Amani, utulivu ndio majibu ya kuivusha Zanzibar kutoka ilipo sasa kwenda kuwa Zanzibar iliyopiga hatua kubwa kimaendeleo. Kwa sababu ya mwelekeo huu, ndio maana chama cha ACT Wazalendo na mimi mwenyewe binafsi tumekubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ili kusaidia na kuijenga Zanzibar mpya. Ni imani yangu binafsi na chama changu kwa wajibu wa mwanzo wa serikali hii ya awamu ya 8 utakuwa ni kuwaunganisha wananchi wa Zanzibar kuwa wamoja. Kwa muktadha huo basi tumekubali kuja kushirikiana na nyinyi wenzetu katika kuhakikisha kwa yaliyotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 2020 hayajirudi tena. Mheshimiwa Rais, leo si siku ya kusema sana. Bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kukaa pamoja, kushauriana na kutafakari mustakabali wa Zanzibar yetu na nini kwa pamoja tunaweza kufanya. Nikuhakikishie juu ya dhamira yetu safi, mimi na wenzangu, ya kufanya kazi na wewe kwa manufaa ya Wazanzibari wote.